Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi.
Hii ni Ayo TV kutokea Mbeya. Hapa nipo kwenye gereji ya Augustino Sanga. Nimemfuata fundi mechanics mmoja, mwanamama malkia wa nguvu. Yeye anakuambia lete gari yako yoyote ataikarabati, hashindwi. Ametoka nyumbani, ameacha kusubiria kaka, mjomba, si nani wamsaidie, hapana. Yeye ameamua kuja mwenyewe kufanya kazi. Watu wengi wanadhani hii kazi labda ni ya wanaume tu, hapana. Hii kazi ni ya wote. Dada katoka nyumbani yuko hapa. Sasa hivi wako wawili wanafanya hii kazi. Yeye atatupa historia yake, kwa nini ameamua kuwa fundi garage, kwa nini ameamua kuwa fundi mechanics. Mambo vipi?
Safi, niambie.
Fresh tu. Unaitwa nani?
Naitwa Nellsiga Minga. Natokea Mbeya katika gereji ya Augustino Sanga Sido Viwandani. Nilitambua kazi ya gereji, umuhimu wake wa gereji. Nilianza mwaka juzi. Wazazi wangu wakaniuliza unataka kazi gani? Wakaniambia unataka kusoma au unataka nini? Nilichokitaka nikamwambia wazazi, mimi naomba nipelekeni wapi? Nipelekeni ufundi. Wakaniuliza shule hutaki? Nikamwambia ndio, nipelekeni gereji nikajifunze ufundi engine. Akaniuliza akasema haya tutakupeleka gereji. Wakanipeleka gereji mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana ndo nikawa na nimefanya vizuri, nimeelewa. Katika nilianzia Mtoni gereji na tukahamia kwa wapi huku kwa Augustino Sanga.
Na kitu gani ambacho sasa hivi unakiweza yani kwenye ufundi wako, kitu gani ambacho yani gari yote unakiweza na kikushindi chochote yani?
Sasa nina uwezo wa kufungua engine, kusambaratisha na kuweza kurudishia na gari ikawaka tu vizuri.
Wakati unatoka sasa nyumbani unaamua uje kufanya kazi ya garage, kitu gani ambacho kilikushawishi bwana, mimi na mama kaka, naomba mnipeleke nikajifunze ufundi wa magari?
Mwenyewe niliupenda. Nilipofika huku, nilipofika katika engine nilikutana na changamoto nyingi nyingi tu, lakini changamoto hizo nilizidi kufanya nini? Kuzivumilia. Ambao uzito wa kuinua engine lakini bado nilizidi kuvumilia. Ikawa hata sio nilipozoea, ikawa kazi hata sio ngumu sana. Hata sasa nipo na uwezo wa kufungua engine na kufunga.
Ndio. Kipindi unakuja najua watu wengi lazima walikuwa wamekushangaa. Mwanadada anafanya kazi ya garage inakuwaje na nini? Changamoto gani ambayo ulikutana kwa watu? Yaani watu walikuchukuliaje?
Nilikutana na changamoto nyingi nyingi. Kila mtu, wanawake wengi wakinishangaa kwamba nafanya kazi ya kiume. Pia sikuweza kuchagua kazi kwa sababu sikuweza kuchagua kazi kwamba kazi hii ya kiume au wala ya kike. Ila mimi kutoka moyoni nilipenda, kwa maana mpaka sasa naendelea.
Na changamoto gani ambayo watu kuja kuisahau wakati una katika ufundi wako wa garage, labda matukio leo kutokea au nini?
Na siku ile ambayo nilikuwa naelekea safari ya Chunya. Nilipelekea safari ya Chunya, nilipata ajali, gari ikapinduka. Gari ikapinduka, lakini bado sikukata tamaa, nizidi bado kuja gereji. Nilipoumia, nilipopona, niendelea bado gereji, ambayo kwa mwanamke mwingine alikuwa ashaacha.
Yeah, na watu nilikuwa najiuliza kwenye huu ufundi labda ugumu wa kazi zaidi ni upo kwenye sehemu gani? Kutoka kwenye injini, labda kwenye matairi, kwenye pale dashboard na vitu vingine. Sehemu ngumu zaidi kujifunza ni ipi?
Kwenye engine ambapo kwa mfano labda utainua, lazima umuite mwenzio muweze kusaidiana.
Ndio pana ugumu zaidi wa kujifunza. Na wewe kwa ujumla, mtu labda akiwa anakuhitaji, anakupataje na huwa gharama zako kwa mara nyingi zinakuwaje?
Anaweza kanipata kwa namba 0762 56 21 81.
Hiyo ni muda wote mtu anakupata.
Hiyo yote muda wote ananipata.
Na labda mtu akitaka kukupata, amejua kuna wengine anajua labda shida fulani, gharama za gari pale, gharama yake ni kubwa. Wewe gharama zako huwa zinakuwaje? Za mtu
Gharama zetu sio kubwa, tunaongea tu, hata siwe na hofu.
Okay. Na Kwa miaka miwili unahisi ni kitu gani ambacho wewe ukikifikiria unahisi ni faraja sana kwako kwenye ufundi wa gereji, na neno lako kwa wanawake wengine?
Wanawake wasichague kazi, kazi zote rahisi, kwa sababu hata ukiangalia katika mantilie kwenye hoteli humo unakuta wanawake wanaume. Mimi ninachowasihi sana wanawake wote wasichague kazi, waje hata katika waonekana changamoto zote za kuuza baa, za kuuza nini, waje katika kufanya kazi hata kwenye injini, sehemu ya injini utajifunza ni kazi rahisi sana tu. Usitambue kwamba ngumu, nyepesi sana.
Sawa sawa. Tushukuru sana. Mwanamke huko nyumbani, toka, acha kupiga soga, acha kupiga umbea, njoo ufanye kazi. Mwanadada amekwambia toka nyumbani, toka kupiga stori za ovyo ovyo, njoo ufanye kazi. Kazi ni nyepesi tu, muda wote unampata. Masaa 24, mpigie namba hii hapo, utampata kuja kurekebishia gari. Hii ni Ayo TV kutokea Mbeya na mimi ni Cosmas Anto.
Nguvu kwenye kazi tena za viwango, familia na sisi kwa malezi bora.